Yo, mimi naitwa Kasamalu. By the way, leo nimepata nafasi adhimu kabisa ya kupiga story na my brother hapa Mkojani, and as you know ni muda mrefu sana sijafanya mahojiano, lakini this time around niko naye tena hapa Mkojani, Mkojani Gang. My brother, ni aje?
Bwana poa kabisa ndugu yangu.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Moja ya kitu ambacho mimi navutiwa sana kutoka kwako ni the way ambavyo una maintain mwili wako. Hujawahi kuzidi, hujawahi kupungua. Kuna mtu anaweza anajiuliza Mkojani ana win wapi kwenye ku maintain mwili wake?
Kuna muda na nenepa lakini najificha, kuna muda nakonda. Kwa hiyo kwenye maisha kuna kukonda, kunenepa, vyote ni vya kawaida. Kwa hiyo mambo ya mwili, mambo ya mazoezi na nini, sio kwamba nakula vizuri, sina hiyo mambo ya kula vizuri ku maintain mwili. Vinatokea tu, labda wewe kuna session zako unaniona hapa mnene, hapa mwembamba. Yeah.
Hapo unasema kuna wakati unakonda, kuna wakati unanenepa. Wakati ambao unakonda ni ule wakati ambao unapitia masekeseke ya vijana wako kwenda kwenye ma TV, kwenye maredio, pengine kuzungumza mavitu ambayo hayana ukweli ndani yake.
Nakondaga tu, kuna muda nakuaga na changamoto za kifamilia. Mamangu mimi anaumwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo kuna muda anazidiwa na nini, na kwa muda mwingi niko Tanga namuuguza, vitu kama hivyo. So vijana wakawa sasa wapuuzi, sasa mtu si anaongea ujinga, sasa ujinga unaofanyaje wewe ukonde? Vitu kama hivyo. Yaani changamoto za kifamilia ambazo hazihusiani na vijana.
Sawa. Kwa sababu Mkojani amepitia changamoto nyingi za hizi wasanii na nini, wasanii kumkimbia. Inawezekana hii situation ambayo inaendelea pia anaweza kawa na experience nayo. Tumeona msanii kama Harmonize na kijana wake Ibra kutokuwa na sintofahamu kwenye mikataba na inapelekea Ibra kudaiwa bilioni 1, lakini kama vile inahitaji huruma kwa Tanzania. Umeishi na vijana, umewasimamia wengine, pengine maybe uliwapa mikataba. Huo kuna ugumu gani pale ambapo kijana anataka kutoka alafu anatakiwa kulipa pesa au kulipa baadhi ya kitu ambacho kampuni ama mtu amemfanyia?
Kwa mimi sijawahi kumpa kijana mkataba yoyote, sijawahi kumsainisha msanii yoyote mkataba. Wamekuwa wakija wakiniomba kutokana na vipaji vyao, ila sijawahi kufanya kwamba msanii akitoka kwangu anilipe milioni 200 au bilioni 1, sijawahi. Ndio maana inakuwa rahisi mtu akila akishiba kuongea chochote kuhusu mimi kwa sababu simdai chochote. Kwa hiyo mimi nakuaga nafanya tu for fun na inspiration kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa na watu. Lakini the way kutokana ninavyoona na wanamuziki wanachokifanya, nahisi ni muda wa utafika wa mimi kuwapa wasanii mikataba ili kupunguza hizo kelele kwamba Mkojani kanidhulumu, Mkojani mchawi, Mkojani hajamuona mama yangu, sio afanyaje. Kwa hiyo nikikutia mkataba ukiondoka Mkojani Gang milioni 500, sidhani kama utapata hiyo nguvu ya kusema Mkojani namna gani.
So yani tunapoelekea, kwa sababu najua hujashuti muda mrefu pia, tunapoelekea kwamba wasanii chini ya Mkojani Gang kuna mikataba ambao wakitaka kuterminate milioni 500 ziko mezani.
Wasanii wapya wale wa mwanzo ndio wametoka Kibichi Boy, wamevimba mashavu, wanaongea chochote kuhusu hiyo brand ya Mkojani Gang. Sina cha kuwalaumu, ni haki yao kwa sababu wanatafuta maisha. Wengine wamekuwa wakinifuata wakiniambia, bwana Faza tuache bwana, acha sisi tuongee chochote kuhusu wewe, baridi barafu. Naambia ina noma, lakini naona ni biashara nzuri kwa sababu mimi pia natafuta hela. Ni biashara nzuri sasa ya kuanza kuwekeza kwa vijana kimikataba, na hata nishe kuitwa bodi ya filamu kuulizwa kinachoendelea kuhusu wasanii, kuongea hiyo brand ya Mkojani 1 2 3 4 5, mimi sina mkataba nao. Kwa hiyo serikali inanishauri tufanye kazi kisheria, kimikataba na nini. Ukiingia Mkojani Gang nikisema msanii wangu, yani ukitoka haina huruma. Mimi naweka 500 tu baba. 500 ubaoni. Kwa hiyo ukiona nimesema huyu msanii wangu, namuita baba yake na mama yake, mjomba wake, jamani nimeona mkataba huu kuna 500 plane. Kwa kesho na kesho kutwa siku kajulikana kapata komenti zake 200, oh naondoka Mkojani Gang. 5 plane ile pale, kwa utajua mwenyewe unaitwa wapi.
Sawa. Pengine as a brother ningetamani kuona neno lako ama kulitia kwenye ushauri tu. Anachokifanya Ibra yuko sahihi kumzungumzia boss katika engo ya negative, tuiteni chumbani, sijui nini, kutia huruma kwa watu japokuwa mkataba aliusaini mwenyewe. Anachokifanya ni sahihi?
Nikisimama kama bosi haiko sahihi, kwa sababu hata mimi unakuta mtu ananisema hivi na vile, lakini hakuna ukweli wowote. Afu hakuna kitu kinaumiza kama umemsaidia mtu alafu ukitegemea asikupe chochote wala akuseme kwa mazuri tu, kwa sababu unavyosema mabaya ya mwenzio ni kana kwamba wewe ni mtu special kwenye dunia, yani wewe hujawahi kukosea, kwa sababu unajua watu wasioelewa, wewe unavyosema fulani mbaya, ina maana mmefanya kazi labda miaka 3 4, wewe hujawahi kukosea chochote. Why wewe mtu hajawahi kusema mapungufu yako? Kwa hiyo mimi ni waase vijana na vipaji, ukifanikiwa usijione mtu special. Hata wewe wakati unafikishwa katika safari yako ya mafanikio ulikuwa una mapungufu mengi, lakini watu hawajawahi kuyasema. Lakini sasa Tanzania imeweka kwamba anawahi kusema ndo mshindi wewe. Haiko sawa.
Sawa.
Yeye kuomba huruma kwa Tanzania yuko right kuwachangisha watu pesa.
Kama alisaini mkataba na akili timamu, hayuko sawa. Kama walimpa madawa au walimpa chochote, walimwekea bunduki, atakuwa yuko sawa. Sababu unavyopewa mkataba hiki na hiki, hiki na kile. Unajua mimi ilishai kunikutaga hiyo shida ya kimikataba, nilionewa huruma. Sikuwahi kusema ukote. Mimi nilikuwa daiwa milioni 200 mahakamani. Nilisaini tu mkataba kituo fulani cha redio, nikatakiwa kwenda kuwa kama mtangazaji kusoma magazeti. Kuna vitu vikawa viko sawa, nikakataa kwenda kufanya ile kazi. Nilienda mahakamani miezi 6 mimi natubu mahakamani. Nikamuomba huyo tajiri milioni 200 mimi sina, sijawahi kuiona toka nizaliwe. Kwa hiyo mwenyewe huruma yake akanisaidia baada ya simu zangu wani wani kule pa tata bwana wewe Mkojani nimemwambia naitwa wapi. Lakini yeye alikuwa yuko sawa na kesi ilikuwa yuko vizuri, tunatakiwa nilipe 200 ubaoni radio station. Kwa hiyo mambo ya mikataba lazima tuwe makini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja story pia ambayo inafanya vizuri ama nimeisikia kwa upande wako ni vijana ambao pengine mwatengeneza, tunazungumza kina Chado. I'm sorry kama tutakuwa na kudisappoint, lakini hakuna namna, lazima tuzungumzie wakina Chado na wengine hata dogo ambaye sasa hivi kwa Clown Vevo anaigiza naye, kwamba vijana wanafanya wonders na nini. Chado nakuzungumzia kwa mazuri, lakini wengine huwa na kucrush na kusema kwamba jamaa bana ana hivi na hivi hivi na vile, haikukati. Na huyu ambaye anakuzungumzia vizuri, sio akitaka kurudi kwako milango iko wazi.
Mi nasema ni kama zebra. Lengo langu tumeanzisha hii taasisi ya Mkojani Gang kusapoti watu ambao wana vipaji. Kwa hiyo mtu akizungumza mazuri tunapokea. Barazani tumeweka kapu mbili. Mama Chituntu barazani ameweka kapu hizi mbili, ya mabaya na mazuri. Ukija na mabaya tunapokea, ukija na mazuri tunapokea. Mtu ambaye anasema vizuri tunapokea, anasema vibaya vyote tunapokea. Sina cha kukufanya. Ukisema vibaya napokea, vizuri napokea. Lakini pia ni kitu kizuri kukumbuka shukurani. Yani mimi kauli yangu usijifanye mtu special. Yani kwamba wewe ndo special, yani kwamba wewe hujawahi kumkosea Mkojani, yani kwamba wewe ndo malaika, yani umekaa na Mkojani miaka 7, miaka 6, yani wewe unampatia Mkojani tu. Ukienda kwenye interview wewe unasema mabaya ya Mkojani tu. Haiko sawa. Kwa sababu hata mimi pia katika miaka 6 hata tukiishi kwenye mke na mume kuna changamoto yanatokea manini. Siwezi kusema hapa kwenye interview. Kikubwa ni kuangalia kwamba leo hii unaweza kumuita Lokoma aje akuoji, akakufuata kwenye kambi yako akakuoji. Lakini tukuchukulie miaka 5 nyuma, je, ulikuwa unaweza kuita hiyo platform ikakufuata? Kitendo cha watu kukupa mic tu wakakuhoji, wewe unatakiwa tu ushukuru katika lile lolote.
Inawezekana kama mtu anajiuliza sasa hivi, ukiangalia kwenye page kama Empire Lokoma unaonekana uko huko unaigiza baadhi ya scene, uko na Johari na nini. Kwa muda akasema what next, kwamba upo chini ya Empire Lokoma ama kuna kazi ambazo mnafanya sasa hivi na Empire Lokoma. Mtu anaweza akajiuliza hili swali, angetamani jibu kwa Mkojani kwa sababu hatujakuona miezi 8 ukiwa kwa field.
Johari ni mwanangu pamoja na hiyo gengi nzima ya Lokoma. So mimi napendaga mahusiano, yani kuwa na ukaribu, kujuana na nini. Kwa hiyo tulipata tua moja mimi na baadhi ya viongozi wa hiyo Lokoma, tukapiga story na nikasema yes, kama kutatokea jambo lolote kwangu milango iko wazi, nitakuja kushiriki. Kwa hiyo kilichotokea ni familia pamoja na biashara, yani familia ambayo ina biashara. Kwa hiyo ni sehemu ya mimi kusema ni mwanafamilia wa Lokoma kwa sababu nimeshiriki nina unanicheka mzee, niondoke. Nimeshiriki series yao kubwa ambayo imeandikwa vizuri, production kubwa. Mimi napenda mapinduzi, napenda wanaharakati ambao wanafanya development Kiingereza. Tai imezima moja hii. Lokoma ni sehemu ya familia. Kabla ya kazi ilikuwa ni familia, tumekaa vizuri, tunakutana baadhi ya matukio ya kisanii. Kwa hiyo watu walivyoniambia wana sukari imemwagika. Watu walivyoniambia wana kazi yao, haikuwa ngumu mimi kuja kushiriki. Nimekutana nao, ni watu wazuri, wanaelewa haki za msanii. Ndo shooting ya kwanza ambayo producer ananiambia Mkojani kula, usishuti. Chakula kiko nje hapo kula. Naambia hapana, najipendekeza tajiri, niache kwanza nishuti. Naambia hapana, utapata vidonda vya tumbo, utasema tumekutesa. Sijawahi kuambiwa toka nimeanza sanaa. Yaani tajiri yuko nje kwambia, zimeni kamera Mkojani yale. So ni sehemu ya familia nzuri.
Sawa, moja story ambayo nishai kusikia kuhusu pia founder wa Empire Lokoma, partner wa Johari, kwamba Ana zile strategic za Kimarekani bana. This time acha dakika hii, acha tufanye kitu kile. Ulikutana nazo hiki kitu kwamba hapana, sasa hivi ni muda huo kufanya hichi. Hiki hapana, twende kile tufanye kile. Yani kwamba hana ule ubongo mwingi wa kuanza kubembelezana kwamba unajua wewe Mkojani superstar nini. Wao wameweka zile strategic za kikazi sana. Is it true?
Mimi ni kazi, lakini pia ambacho nimekiona kwa ambaye ni director ambaye umemtaja huyo Lokoma, kibongobongo ana vitu vya kwake. Yaani kuna muda sasa unajua pia tunahitaji kujifunza kwa madirector wapya ambao wamepita nchi nyingi na wapi na wapi. Kwa hiyo kuna muda nilichoka, wakati na shoot nilichoka, lakini sasa yeye anakuambia hii piga close up, rudi, hapana, lazima tuboreshe kazi. Sasa saba mia nane nikatae. Kwa hiyo hatujazoea hivyo. Of course kazi zetu za online kama hii series wameniambia ni ya YouTube kupitia huko Lokoma. Hatujazoea hivyo, lakini kuna muda mtu anapokuja na kitu chake kipya lazima ukipokee, umsikilize na kuelekeza nini. All in all ni kwamba anataka tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo kampuni hii wamenyooka. Mi sitii neno zaidi ya kusema kwamba mashabiki wa Lokoma wataniona sana. Wataniona sana.
Sawa. Hili linaweza likawa swali la mwisho, lakini pia itahitaji uvumilivu ubaki hapa ili uweze kulijibu. Kuna some rumors ambazo tumezisikia ama tumepenyezewa na watu kwamba kuna moja tamthilia kubwa ilikuwa inaigiza na ina jina, lakini ghafla Mkojani Bin Vua aliyayuka, wa hatukujua what the next step ambayo ilimfanyia aweze kumove pale. Unaweza kujibu hili swali kuhusu tamthilia kubwa ambayo ulikuwa unaigiza ghafla ukapotea?
Tamthilia gani?
Ile ya ndugu yako Tabata,
Tabata yupi?
director Aziz.
Nani? Huba. Biashara inakuwa na mikataba, yani kuna muda yani huwezi kufanya kitu milele amina, kwa sababu mimi ni kama mfanyakazi. So nitumie tu lugha nyepesi, nilifukuzwa kutokana na tabia yangu chafu, tajiri haikumpendeza akanifukuza. Sio dhambi, kila mtu anakuwa na principle zake. Tajiri anaweza kusema ufanye hivi ufanye vile, hakupendezwa na tabia yangu nikafukuzwa. Na
Ni tabia gani hasa pengine ya kudai chako?
hapana, ratiba zangu zinakuwa nyingi kwa sababu mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, na show nyingi na kazi nyingi. Kwa hiyo kuna muda nahitajika location, lakini pia nakuwa sipatikani kwa wakati. Kwa hiyo sababu hiyo nikaona iko sawa kwa watu wa matamthilia. Isitoshe tamthilia inaruka Jumatatu mpaka Ijumaa, lazima uattend kila siku. Yeah.
Okay, sawa. Tumalize na hili la mwisho hapa. Miezi 8 ni miezi mingi sana. So kama ni mtu ambaye unategemea sanaa na imani unabidi ufanye kitu ili uweze kupata chochote kitu, si ndio? Kuna mtu anataka kujiuliza Mkojani ataendelea kukaa kimya kwa muda gani? Kwa miezi 8 ameacha kuigiza YouTube zake, anarudia tamthilia, waigizaji wamemkimbia. What the next step ya Mkojani Gang?
Mkojani Gang tuna kauli mbiu yetu ni kwamba gang mabegani. Niko na kijana, apende nimuite kijana wangu, lakini ni kijana wangu tu. Niko na Samofi, tumekula yamini.
Magwiji.
Maana ananiambia nimemwibia gari, ni chizi. Kwa hiyo mara ya mwisho alinipigia majuzi akaniambia bwana tunahitaji kushuti sasa, ni muda mrefu hatujashuti, nini shida? Nikamwambia kuna muda lazima tupumzike sasa, hii kazi unajua haina redundancy, kuna wewe mwenyewe unajipa likizo. So tunarudi, tuna series mpya inaitwa Mama Asijue, ambayo imeandikwa na director wangu wa miaka mingi Athumani Mtinda. Kwa hiyo gang yangu yote, uzuri Mkojani Gang ile management yote iko vizuri. Yaani wanatoka wasanii lakini management ndio mhimili wa gang. Kwa hiyo management kama imeridhika, kama inanipotosha, inafanyaje, nasema it is okay. Lakini gang mabegani inarudi, nadhani kuanzia mwezi huu wa tano series zinarudi back to back, tunarudi huko kwenye online. Nimetulia sasa hivi, nimemaliza tour zangu. Watu wajiandae kupata vitu vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Afya yangu iko salama, familia yangu iko vizuri. Chituntu kaanza shule. Chituntu kaanza shule bwana.
Juzi juzi chochote.
Aila hapendi shule. Nimelipa ada 1,500,000, ananiambia shule akienda kuna bonge anampiga.
Bonge tunamfanyaje huyo?
Sasa ule bonge nataka niende pale shule nimuulize, wewe bonge anamfanyaje Chituntu? Kwa nini anampiga mwanangu? So hivyo tuko vizuri tu ndugu yangu. Yes.
Sawa, so Mkojani Gang inarudi, si ndio?
Inarudi, yani inarudi na kazi, watu wako location, tuko location, tunashuti usiku na mchana, tuna zaidi ya mwezi. Tunarudi, lakini pia nishukuru Cheka Plus, kazi zinaendelea kuruka pale. Tuna series mpya kwa Cheka Plus ni mpya inaitwa Mgombea, ilishafanya vizuri YouTube, kwa hiyo tuna mkataba pale, vitu vinakwenda. Pia nishukuru wadhamini tofauti tofauti ambao wanafanya nao kazi kama vile PBZ, tunafanya kazi kwa kushirikiana, au sio bwana? Tunasema bima ni PBZ.
Nishukuru wadau wangu tofauti tofauti kama vile Pikipiki Used na Mtama 4G kutoka Chamanzi opposite na uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo mambo ni mazuri tu, yani tuko vizuri tu kaka.
Sawa, mimi Mkojani nakushukuru.
Natoa EP bwana, natoa EP bwana ya muziki.
Ipi ipi tena?
Unajua sijatoa nyimbo muda mrefu.
Hem, tupe kionjo pia yako. Ngoma yako
Mimi kuimba live sasa hivi na mic ndo siwezi sasa. Na ngoma mpya mimi na Mavoko very soon.
Chaka tu chaka inakuja.
Chaka tuchaka Mavoko kama ananikataa sasa hivi toka alivyotajirika. Kwa hiyo Chaka tuchaka ni mimi mwenyewe, lakini nina ngoma mpya mimi na Mavoko. Asante.
Kuhusu Mkojani Gang, next step yake inayokuja, mimi nachokusemalo na hii ni Lokoma TV, behind of the camera iko Mnyamwezi Lama Toz. Karibu.